Hamkuja kama kikundi hile wote ile, tumekuona kama uko peke yako ama kuna wengine hapo ndani huko?
Mimi nimekuja kama mwanafamilia wa Asas. Kwa hiyo nimekuja mimi kama mimi.
Okay, kama mwanafamilia wa sasa hivi. Una kipi cha kumwambia Haji Manara katika kuingia kwenye ndoa hiyo?
Mimi nacho kwanza nampongeza sana kakaangu Haji Manara, ndugu yangu, make Mzaramo mimi MKWERE. Nampongeza sana kwa tukio hilo alilofanya siku ya leo. Na namuombea heri kwenye maisha yake na namsihi sana siku yoyote ambaye mimi sipendi itokee, kama ataweza kukorofishana kwa mke wake na mke wake, kama atakorofishana basi ajitahidi kuwa na subira kama alivyoelekezwa na baadhi ya viongozi waliokuja kwenye sherehe yake ya leo. Lakini kama anashindwa kabisa, kama amekorofishana na mke wake, basi ajitahidi hata wagombane kwa Kiingereza tu, kwa sababu naamini kabisa wakigombana kwa Kiswahili watu wengi watasikia ni kitu gani ambacho wagombania. Lakini kama kukorofishana kwa Kiingereza, naamini watu watasikia tu, watu wanaongea lakini hawajui ni kitu gani kwa baadhi ya majirani.
Vipi? Hapo umeona kama ni yeye kutulia yeye, lakini pengine anaweza kataka ushauri kwako hivi vipi, ataruhusiwa kuja hivi kama brother mwana asasi mwenzake hivi, ikitokea la kutokea hivi,
Unajua Haji wameshamzoea mtu wa kulopoka lopoka, lakini vitu vingine anavyoongea ni vya kweli, na hata kwenye maisha yake ya kawaida unaweza kukaa naye akakushauri kitu kizuri sana na cha maana kwenye maisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kukupa maneno mazuri yakakuweka kwenye faraja. Kwa hiyo ni naye binafsi ni mtoaji wa ushauri kwa
vice versa ikitokea, wewe pia unaweza ukashauri.
yeah. Kwani mtoto mdogo hawezi kumshauri baba? Inawezekana kutokana na hekima yako uliokuwa nayo na jambo gani ambalo unamsihi au unamshauri abadilike nao au asifanye.
Inawezekana kikaa pamepungua kitu hapa kiasilia, hiyo ukwere, uzaramo, nini, mambo fulani ndani ya tuoni, godoro nini, uzungu mwingi hapa.
Bwana we, kutokana na hadhi yenyewe ya ukumbi huwezi kubeba godoro, huwezi kubeba kitanda. Sidhani hata kama ndani itaingia. So afadhali tu ulete siti ya kitanda ya nani. Maki kwa hivyo tungeweka hata mitungi humu ndani. Maki Wazaramo zawadi za mitungi ya kuwekea maji ile ingeletwa humu ndani na kwa sio
Na michezo yao vipi ile ya kizaramo, vigoma goma vile
vigoma ile.
hapo mmemisi hapo, mbona kama mmebugi?
Ni kweli hayo ya mtaani, ila kwa hapo sasa ndugu yangu tukichanganya na mbeta hapa inakuwa shughuli kidogo. Kwa sababu hakuna vumbi hapa. Maki ngoma zile la yake kwenye vumbi.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja kati ya picha ambayo uliposti ni picha ya gari ile, watu wakawa na hoji ni gari yako ya zamani sana ile.
Ile Beetle Volkswagen. Ile ni gari yangu, ni mali yangu. Yeah.
Ndio gari yako kwanza ile kwa.
Sio gari yangu ya kwanza. Mimi na gari nyingi tu, ila isipokuwa gari ile nimeipenda kutokana na mazingira yangu kwa kazi ambayo nataka nifanye. Unajua mimi ni msanii. Msanii lazima awe mbunifu. Alafu kitu anachokifanya msanii kinakuwa kinajulikana kwa haraka zaidi. Sasa mimi nimefanya vile kuonyesha utofauti wangu, kwa sababu napenda, naumiza kichwa sana kuwa mbunifu. Na mimi binafsi napenda kuwa na kitu tofauti na mwenzangu. Mimi ndio nilivyo.
Kwa hiyo ile si ya matumizi kama ilivyokuwa, bali ilikuwa ni maalum wa kazi, na maana imenunuliwa hivi karibuni hivi.
Yeah, ile sina naye muda mrefu, lakini nilitafuta kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi nimeipata. Na mimi kitu ambacho ninachokifanya, kama unanifuatilia, zamani nilikuwa navaa ndala. Hakuna msanii alikuwa anavaa ndala. Baadaye nikabadilisha, nikawa navaa viatu virefu. Hakuna mtu alikuwa anavaa viatu virefu. Kwa hiyo ukimtaja MKWERE unamzungumzia viatu virefu. Ndio maana nikasema nitafute usafiri wangu ambao uko tofauti, hata barabarani nikitembea nisikutane na gari ambayo inafanana kwa siku nzima. Ndio maana nikaamua kutafuta Beetle.
Kwa sasa hivi umehama mule katika kile kiatu kirefu kabisa.
Ipo, nipo, lakini kwenye usafiri, hiyo section ya usafiri nimeamua kubadilika nisifanane na mtu. Na kiukweli naipenda gari yangu, naipenda sana. Maanake watu wengine tu unaweza kupita naye gari ukadharau, hichi gari si bei rahisi, si ile gari baba, mtu anakuzia bei rahisi. Issue ni kufufua, shughuli ndefu.
Kweli inakuwa ni baraka kabisa. Yeah. Kikundi chenu kimekuwa kwa muda mrefu na misingi yake hiyo ya moja kwa moja, uigizaji wenye ujumbe. Wapo sasa hivi waigizaji wamekuja tofauti na ujumbe unaweza usiwe ule wa moja kwa moja huo wa kijamii ya moja kwa moja, bali watu tu wakacheka ujinga ujinga fulani hivi. Nyinyi mna lipi hapo la kusema pengine labda mnaweza mkapata upepo huo ama ndo mtabaki hiyo na misingi yenu hiyo hiyo?
Unajua sisi Mizengwe kama Mizengwe au kipindi chetu cha Mizengwe, kwanza tuna muda mrefu sana. Mimi ninavyoongea na wewe hapa na miaka kama zaidi ya 20 nipo kwenye ile station na nipo kwenye kipindi hicho cha Mizengwe. Lakini tunachokifuata sisi, kwanza Mizengwe ni tofauti na makomedian wengine, elewa hilo. Sisi hatupandi wala hatushuki, tupo katikati. Na wanaokupandisha ni wadau wenu na wanaokushusha ni wadau wenu. Lakini sisi tunachokizungumza ni vile vitu ambavyo vilikuwepo, vipo na vitaendelea kuwepo. Ndio Mizengwe siri yetu kubwa. Kwa hiyo tunazungumzia mambo ya jamii ambayo yapo, yalikuwepo na yataendelea kuwepo. Hatumchimbi mtu, hatumsemi mtu. Tunasema jambo ambalo kama likuhusu wewe au lijakukuta wewe, fulani mwingine litamkuta. Aidha sio ndugu yako au ndugu yako litakuwa limemkuta.
Lakini hapo mapokeo ya kikundi kuwa juu zaidi, mmeridhika kuwa hapo hapo tu, manake hamumsemi mtu, ujumbe wenu nao upo hapo hapo. Je, kikundi ile tuseme ni namba moja kabisa, kiko juu ama kushuka kabisa huko chini kupotea, mmebaki tu hapo hapo?
Unajua,
Je, kundi ile, maana kuna mtu mwingine anasema ai, Mizengwe ipo.
Nikwambie kitu. Sitaki mimi kujipandisha. Anayekupandisha ni yule ambaye anayekuangalia. Kwa hiyo anayeangalia kazi yetu ndo anajua kwamba Mizengwe iko juu. Lakini kijikweza mwenyewe nikajipandisha sio sawa. Kuna wengine atakushusha. Lakini ndio maana nimesema tuko vile.
Nafasi ya uigizaji wanawake kwa kundi lenu ni wachache sana, hiyo nini?
Sisi tuko watano tu kwenye mkataba wetu, na nafasi ya msichana ni mmoja tu. Na anakizi kwenye kila section ambayo tunamweka.
Kwa hiyo hamsa ingine hampati mawazo hivyo kutaka kumuongeza mwingine labda kutokana na igizo litakavyokuwa, ama inaweka limit sasa abaki huyo huyo tu?
Tuna muda mwingine tunapata nafasi ya kuwashirikisha baadhi ya wengine, lakini huwa sometime baadhi yao, sio wote, huwa wanaharibu. Sasa ukishaharibu jamii haina hatia. Lazima itakuuliza, yule dada mnamweka pale, hachekeshi sio nini, ina maana nyinyi wote. Sasa na samaki mmoja akioza wote. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunapenda kutumia sisi wenyewe na yule mwanamke mmoja tu.
Lazima kuwe na mbadala, anaweza siku.
Yeah, ndio. Sisi unajua uzuri wa sisi komedi zetu hatutungii mtu, sisi tunatunga wenyewe. Hakuna mtu anayetutungia sisi komedi yetu. Mizengwe tangia ianze hakuna mtu anayetutungia, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ina maana kama ana tatizo, ana udhuru wote au hayupo kabisa hapa nchini, basi tunatengeneza sisi kutokana na sisi tuliobakia.